Suala la kwanza linasema, ikiwa mtoto wa kike kaposwa zaidi ya mara saba na baba anakataa kumkubalia wachumba na akaenda kujiozesha mahakamani, je, nini hukumu ya ndoa hiyo wakati baba bado yupo hai? Jawabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina, hapana ndoa, kwa maana ndoa haisihi isipokuwa kwa idhni ya walii na mahari na ushahidi, pawepo mashahidi wanaoshuhudia ndoa hiyo. Kwa hiyo baba ndiye walii wa kwanza kabisa anaokuwa na haki ya kumwozesha binti yake, lakini iwapo atakuwa anamkatalia kuolewa bila kuwa na sababu ya kimsingi, akawa anawarudisha mume mmoja baada mwingine wanakuja kuposa, basi mtoto wa kike ana haki ya kudai aozeshwe hata mahakamani, na ikiwa mahakama itamwozesha, kwa maana kadhi wa mahakama atamwozesha, basi ndoa yake inakuwa sahihi, isipokuwa tu inapendelewa kwa mwanamke kwanza kuangalia mawalii wake wengineo wanaomfuatilia baba, ili waweze kusema na baba yake, na ikiwa hakukubali basi wao wanayo haki pia kumwozesha. Wanaweza kumwambia, ikiwa wewe hutamwozesha binti yako, basi tutamwozesha sisi. Kwa hivyo wanayo haki kumwozesha wao ikiwa baba mtu atakataa. Ama ikiwa wao hawezi kumsemesha baba yake na baba yao hatowasikiliza, basi naam, ikiwa atakuwa hana budi kwenda mahakamani, basi akiwa kadhi atamwozesha mahakama, ya ndoa yake inakuwa sahihi. Ingawa kadhi inapotakiwa huwa kwanza anamtaka baba mtu ahudhurie na amhoji kwa nini anakataa. Ikiwa anamuona hana sababu inayokubalika kisheria, basi wao watamwamuru amwozeshe binti yake. Ikiwa atakataa, wanaweza kumwamuru walii wake mwingine, vinginevyo basi kadhi yeye mwenyewe anaweza kutoa idhini akamwozesha pasina kuwauliza wengineo. Itapokuwa kadhi anakuwa haingiliwi, akiwa ameshaamua kwamba amwozeshe, basi ndoa yake binti huyo inasihi. Wallahu a'lam.